Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nitakufahamisha. Bustani ya Eden ni moja kati ya hadithi maarufu kwenye maandiko matakatifu ya Biblia, hasa katika kitabu cha Mwanzo. Hadithi hii inasimulia kuhusu mahala pa kipekee ambapo mwanzo wa maisha ya binadamu ulitokea. Ili kuelewa kwa undani hadithi ya Eden, ni muhimu kuchunguza muktadha wa kijiografia na ule muktadha wa kiroho unaozunguka hadithi hii ya Eden. Kulingana na Biblia, Edeni ipo mashariki ya Eden na mito minne inatiririka kutoka mahala hapo. Mito hii ni Pishon, Gihon, Hidekel na Frati. Mito ya Pishon na Gihon haijulikani mahali ambapo inapatikana kijiografia mpaka hivi sasa, lakini mito ya Hidekel na Frati inapatikana katika eneo la Mesopotamia ambalo ni sehemu ya Mashariki ya Kati. Eneo la Mesopotamia linajumuisha maeneo ya sasa ya Iraq, Iran na Syria. Kwa sababu hii, baadhi ya watafiti wamependekeza kwamba bustani ya Eden ipo kati ya maeneo haya matatu, yaani Iraq, Iran na Syria. Katika imani ya Kikristo, watu wanaamini kwa misingi ya maandiko matakatifu ya Biblia kwamba bustani ya Edeni ilikuwepo duniani na mpaka sasa ipo duniani. Imani hii inategemea hadithi ya uumbaji na kufukuzwa kwa Adam na Hawa kutoka bustani ya Eden kama ilivyosimuliwa katika kitabu cha Mwanzo. Kwa mujibu wa Biblia, baada ya kufukuzwa kwa wanadamu bustani ya Eden, Mungu alikuwa ameweka malaika walinzi wenye upanga wa moto kulinda njia ya kuingia tena bustani ya Eden. Malaika hao walikuwa na kazi moja tu, kuwazuia wanadamu kurejea bustani ya Eden. Ingawa wengi wanaweza kuchukulia hadithi hii kwa umuhimu wa kidini na kiroho, haijawahi kuthibitishwa kwa njia ya kisayansi au kijiografia kwamba bustani ya Eden iko mahala fulani duniani. Imani ya Kikristo katika uwepo wa Eden na walinzi wa malaika eneo hilo ni sehemu ya utamaduni wa kidini na imani, na inaweza kufafanuliwa kwa njia tofauti tofauti kulingana na mtazamo wa mtu binafsi. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa kisayansi unaounga mkono eneo lolote maalum la bustani ya Eden kwa msingi wa kijiografia. Badala yake, hadithi hii ya Eden inachukuliwa kwa umuhimu wake wa kidini na kiroho katika imani za dini za Kikristo na imani ya Kiislamu. Edeni inaweza kutazamwa kama mahali pa utulivu, ukamilifu na mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Katika miaka ya hivi karibuni, wazo limetokea kwamba bustani ya Edeni inaweza kuwa ishara na maana ya kiroho badala ya eneo la kimwili. Kulingana na mtazamo huu, Edeni haikuwa mahala fulani kwenye ramani, bali ni amani, furaha na ukamilifu wa kiroho uliopo ndani ya kila mtu. Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nimekufahamisha. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati mwingine. Chao.